Hello to everyone, unaangalia Funguka na Reytox ndani ya Reytox Pro Network. It's season 2 na mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Today kwenye studio zetu za Reytox Pro Network nina kiumbe. Yani nina kiumbe, nina kiumbe, nina kiumbe. I have one of the most brightest and free-spirited person that has ever walked on earth. When I talk about free-spirited, yani yeye anasema yeye mwenyewe sio motivational speaker, ila she tells you what you need to hear. So leo humu ndani watoto wa 2000, watoto wa Sinza, machawa ndugu yangu, mjiandae kinaumana. I'm talking about Strong Icon, ndo anavyojiita on Instagram and watu wengi sana wanamjua kama hivyo. Karibu sana kwenye Funguka na Reytox.
Thank you so much. Kwanza una sauti nzuri.
And you have a very very beautiful color. Napenda rangi yako, alafu ni mrembo, alafu miguu yako. Yani you're beautiful, mami.
Ukiniangalia nimejichubua sijajichubua?
Hujajichubua shoga yangu.
Yes, thank you kwa kunisaidia. Watu wengi wanadhani najichubua.
Really?
Yeah, kwa sababu ya filter za TikTok.
Why? No, yani rangi yako ni nzuri and it's ni ya kwako.
Yeah. Watu wengi wanadhani hiki mtu kuwa smart ni kuenda shule.
Yeah. Yeah.
Lakini trust me. Unakumbuka shule wanakuambia, walimu wanakuambia jifunze sana kazi za option kuliko za shuleni.
True.
Yaani concentrate sana na kazi. Unajua ile shuleni kuna kama ukiwa boarding, kuna labda kwenda kufanya kazi labda kwa ng'ombe, kwa nini.
Yeah.
Kama unapata huo muda kuwa kujifunza labda kufanya garden, arts. Jifunze sana arts kuliko akili ya darasani.
Yeah.
Kwa hiyo watu wabongo wengi tumepumbazwa sana na kudhani kwamba shule ndio inafanya mtu kuwa smart, na wewe kwa sababu wewe jina lako nani tena?
Yeah. Exactly. Reytox.
Reytox.
Yeah.
Kwa sababu wewe Reytox haujaenda shule, wewe huwezi kuniadvise.
Exactly.
Kumbe wewe ndio unaweza kuniadvise nikiwa duniani kuliko yule ambaye anajua elimu ya shule.
Yeah.
For my experience, watu wangu wengi ambao nimesoma nao, classmate wangu wengi waliofanikiwa wengi ni wale watukutu waliokuwa shuleni.
Really?
Watukutu. Kuna mmoja anaitwa Amos. Amos kama ananisikia sasa hivi, shout out, yuko Arusha, sasa hivi ni mchimba madini. The guy aliondoka shuleni form 3 kwa kosa kama alilofanya huyu ndugu yetu hapa, kugoma kuchapwa.
Okay. Okay.
Aliitwa akagoma assemblies, na aliitwa na mama yake akagoma kuchapwa na mama yake na babake. Babake akasema sikutaki, mbele ya shule akaondoka pale. Babake akasema dunia itakukula. Nasema my dear, watukutu waga dunia iwali. Kwa hiyo mtukutu akikufundisha msikie, anajua kwa sababu alishakosea.
Nisikilize. And kwa hiyo anaelewa.
Anaelewa makosa kuliko ni mtu ambaye ni mpole. Hajui. Wale wana experience wanaambiwa. Sisi watukutu ndo tunajua.
Exactly.
Tunajua kwamba usitoe mimba, nishatoa na experience kwamba kuna mtu alitoa akafa. Usishike, usimezemeze sana pituu, usifanye hivi. Nikikwambia najua, mimi ni mtukutu, ndio maana najua nilivifanya vikanishika, na marafiki watukutu wamekufa kwa sababu ya hivi na hivi. Kwa hiyo if I tell you I know what I am telling. Ukiangalia sasa hivi wasichana wengi wanapata fibroids.
Sana.
P2.
Okay.
P2, uzazi wa mpango. Nilishajaribu kuweka vidonge vya uzazi wa mpango. Umeona wazungu kwa nini hawamuhimu wao vyo hawana ngozi za ajabu ajabu?
Yeah.
Mapitu ndo anafanya watu wanapata acne.
Okay.
Mauzazi wa mpango ndo anafanya watu wanaharibika ngozi. Wadada mnahangaika kila siku cream hii, cream hii, cream hii, cream hii. Uzazi wa mpango, P2, kumeza haya mandude. Ya, tena hakuna mdude vibaya kama mnaita mavijiti haya.
Yeah.
Kuweka sijui unazuia. Wewe Mungu ameshasema lazima ubleed every month. Unafunga ili iweje?
Yeah.
Uvimbe unasababishwa na kumeza P2 na kufunga vizazi. Simple. Mwache Mungu, kuna vitu ambavyo hutakiwi kugusa kwenye mwili wako. Mimi nimepata fibroids. Nilitolewa kizazi changu, nilitolewaga ovari yangu ya kushoto kwa sababu ya hiyo. Kuchangia mimba kutoka, yeah.
The ovary, like the fallopian tube. Okay.
Kuchangia kutoka mimba kwenda nje ni kumeza, kuzuia vidonge vya nini. Mimba kutoka nje ni abortion nyingi. Mimba kutoka nje ni abortion nyingi. Mimba kutoka toka sana ni abortion nyingi. Yaani ukiona mtu, yaani kila mtu ukiona na matatizo sana ya uzazi uzazi. Wengi tumejitakia, tusidanganye, tusichoshe madaktari. Kwa hiyo I know, I have the experience.
Okay.
Mimi sio daktari, lakini daktari anaweza akakwambia fanya hivi ni sawa, ila mimi nakwambia usifanye hivyo kwa sababu na experience. Daktari yeye ni daktari amesomea, hana experience, mimi ninayo.
Okay.
Najua jinsi gani watu wanavyoteseka na kupata watoto, wameingia kwenye ndoa kwa sababu ya abortion. Abortion zinasababisha wasichana wasipate mimba.
Yeah.
Kuta vijana nimeshafanya umalaya, umalaya, umalaya kama ndugu yetu. Huyo mwisho wa siku you want to settle, ana mtoto. Mungu, why me? Not Mungu. Take care of yourself. Wazazi wakikwambia jilinde, jilinde. Zamani kulikuwa kuna shida wazazi kupata mimba? No, wazazi wetu walikuwa na shida kupata mimba?
Sio sana.
No.
Yeah.
No, hakuna.
Wazazi wetu walikuwa zamani kulikuwa hakuna wazazi kupata, hakuna shida ya kupata mimba eti hakuna.
Yeah.
Sasa hivi ndio hizo shida zipo. Uvimbe kwenye kizazi upo. Mamimba ni vidonge. So I know what I najua nachokiongea 100% because I am experienced with it.
Okay. Okay. Hapo uliongelea kwenye kuna ndugu yetu ambaye kwenye kutoa mimba, ndugu yupi?
Mimba ametoa grey au?
Ah, okay, all right.
Jamani.
Kwa hiyo ni tuna okay. Mimi lakini hivi nzodi kama simjui.
Wewe nakujua.
All right.
Wewe nakujua. Wewe kazi yako naijua.
Ehe.
Yeah, na unajua unataka trend. Mimi siwezi kumsema. Wewe jua wadada wengi, masuperstar wengi wamechezea ujana.
Okay.
Masuperstar wengi wamechezea ujana.
Yeah.
Wema simchukii, ana roho nzuri, simsemi vibaya.
Yeah.
Na siwezi, na hata ukikaa na Wema atakwambia labda alimeza pitu sana, walifanya abortion, either of two, ndo maana the experience. It's true. Mwambie yes ni Wema. Lakini kama unajua kuna saa nyingine wanasema sema ukweli wenzako wapone. Mimi nasema ukweli. Mimi nasema ukweli, nilikuwa nameza sana pitu. Sijawahi kufanya abortion.
Yeah, and you said it. Yeah.
Lakini mimi kwa kumeza pitu bampa tu bampa, ai kutumia condom. Kati ya watu wanaotumia condom ni mimi. Kwa sababu kwanza mimi I love sex.
Okay.
Sawa. Mimi napendaga, yani nikiwa na mpenzi wangu tutiane.
Namhitaji Abdulrazak.
Na tukitiana ni njinga njinga, sio tunaiti tunaanza kugusana, sio njinga njinga brother.
Mkiki mkiki.
Mkiki mkiki, mi kazi ye kazi, pa pa pa. Kwa hiyo unaogopa sana ukimwi kwanza first of all, kwa sababu mimi najua nimeshindikana.
Yeah.
Kwa hiyo kati ya vitu ninavyoviogopa naogopa ukimwi na mimba.
Yeah.
Kwa sababu mimi mamangu nigombanaga na mimi nilifukuzwa kwetu eh. Sijui kumwambiaga mtu ishia.
Really? Okay.
Nilifukuzwa kwetu kwa sababu nilikuwa msagaji.
What happened?
Kwa hiyo I told you I'll surprise you eh. Nilikuwa ni
No, this is Funguka na Reytox, so yeah, nimehitaji ufunguke.
Kwa hiyo ni hichi kitu sijawahi kuongea. Mimi nilikuwa ni msagaji kabisa.
Yeah.
Na nilianzaga kama utani.
Okay.
Mimi nilivyokuwaga shule nilikwambia tulikuwaga tuko day scholar, lakini nilikuwaga boarding kwa sababu nilikuwa mtukutu.
Yeah. Okay.
So tulivyopelekwa boarding, mimi babangu alikuwa yuko anajiweza na mpaka kesho anajiweza, lakini babangu ni mtu ambaye sasa hivi ndo namuelewa alivyokuwa anatulea kwamba tujifunze kukosa, tujifunze kuwa na discipline na tujifunze kuwa na adabu.
Yes.
Na kama sio babangu mimi sasa ningekuwa teja if I said so, kwa sababu mimi ni kichaa. Mimi nimeanza kuchora tattoo nikiwa darasa 5. Tuache kwanza hapo. Yes. Mimi nilianza lesbian kama utani. So babangu mimi alivyokuwa akitupeleka shule anatupeleka na vitu ambavyo viko limit, na ukivimaliza it's you unatumia akili yako kuviweka.
Okay.
Na tulikuwa tunapewa blue band tu na nido basi.
Okay. Okay.
Sasa tumeenda shule tumekuta utofauti, kwa sababu shule nilikuwa nasoma mimi kidogo kwa na uwezo. Lakini babangu mimi ananipeleka shule za kishua, ni kama anakuwa kuharibu, anakuwa embarrass hivi. Alafu watu wa kishua wanaishi maisha fulani, alafu wewe hauishi. Alafu girls. Kabidi nianze kujifanya tomboy. Tomboy, tomboy, tomboy. Unajua mazoea yanajenga tabia, and then I become who I was acting.
Yeah. Yeah.
Sawa.
So you pretended to kuwa tomboy ili
And then the end of the day I had to be. So kwa sababu watu wanataka wameshakupa, so watu wakawa wananipa vitu. Kwa hiyo nakitaka yogurt. Naletea watu wanagombania kabisa. I come, this is for I come.
Kukupa.
Wanagombania kwa sababu mko kwenye population ambayo ni wanawake tu. Kuja kumuona mwalimu handsome tofauti ni wababu wanawafundisha nini. Kwa hiyo handsome ndo nilikuwa mimi, nikawa nanyoa, navaa mlegezo, ikifika kipindi cha prep navaa matraki, yani hivyo. Sio unanielewa. Kwa hiyo nilikuwa nafanya vile watu wasichana wanitaki. Kwa hiyo nini kukisi kule sawa, ikaja kufika kuna mdada msitaki kumtaja jina. That woman akawa anataka vitu. Kwa hiyo I come in. I don't want to say deep, lakini ndo I become that.
Okay.
Kwa hiyo nikawa lesbian hivyo hivyo, nikawa nafukuzwa shule, shule hii, shule hii, shule hii, shule hii kwa sababu ya hiyo tabia.
Ya hivyo. Okay.
And then I embarrassed my father. Then he decided to chase me away. Sasa babangu ni mzee wa kanisa. Kuwa vile ndo baadaye babangu akaona hii sio tabu, nikafukuzwa.
Mama alisemaje ulivyofukuzwa?
Mama akaniambia, unajua maneno ya Kiafrika yale. Na ukirudi hapo utarudi na either una ukimwi au una mimba. Usijifanye wewe unajua sana kulala na wenzako, watakutia mimba. Kwa hiyo neno nikasema wewe, not like that. Not like that.
Okay.
Kwa hiyo mimi ndo nikawa naanza kuwa
Hapo ulikuwa yani form ngapi ulivyofukuzwa?
hapo nimemaliza form 4. Nisubiri mpaka nimemaliza form 4. Nimemaliza, babangu akaniambia toka.
Kwa hiyo nikaenda kwa anti yangu nikamalizia A level kule Arusha. Nimemaliza ndo nikaja Dar. Naye alinishinda maana nilikuwa chronic, nilikuwa sivai nguo za kike, I was completely a tomboy.
Really?
My dear, don't mock God, eh? Yaani kuna vitu ambavyo nawaambiaga watu usijifanye usijaribu kuact kitu if there is no scene. Yaani kama hamna kamera, don't act because you will become who you really want to be. Yaani usijifanye. Usijifanye maskini, utakuwa maskini.